Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi mahali hapa, na leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 126. Nitaanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, je, aulindaye akesha bure? Haleluya! Mungu akubariki sana wewe ambaye unapitia katika hali ngumu lakini bado hujamwacha Bwana, na unapitia katika majaribu lakini bado hujakata tamaa. Na Biblia inaeleza wazi ya kwamba hawa watu walitembea katika kudharauliwa sana. Hawa watu walichekwa, walikuwa ni mateka, wamekaa tu wakasema Mungu wao amewaacha Israeli, Mungu amewaacha. Yupo wapi Mungu wao waliokuwa wanajivunia kwamba wao wana Mungu wao? Yupo wapi huyo Mungu wao anaosema yeye anaokoa? Yupo wapi Mungu wao anayesema yeye anafariji? Mbona hatumuoni ndani ya maisha yao? Mbona hatumuoni akitenda? Wanamshuhudiaje huyo Mungu wao? Imefikia kipindi hadi midomo yao ilikaa kimya, kwa sababu hawawezi wakashuhudia kwa habari ya kufunguliwa wakati na wao wako kwenye vifungo, wanabaki wako kimya. Yamkini watu walikuja wakawatukana, yamkini watu walikuja wakawadharau. Na ndivyo ilivyo siku ya leo. Umeokoka, ni ukweli, umeokoka na miaka 5, 10, 20 kwenye wokovu, lakini wapo wanaokubeza wakasema, mbona wewe hali yako ni mbaya, una tofauti gani na sisi? Na muda mwingine anakuambia njoo tukupe msaada. Yamkini umeokoka kwenye familia, wewe peke yako ndio umeokoka, wengine bado hawajaokoka, lakini wewe uliokoka unaonekana hali yako ni mbaya kuliko ya watu ambao hawajaokoka. Ama hapo mtaani wewe ndio unaishi maisha ya shida, lakini watu ambao hawajaokoka wanaishi maisha ya furaha tu na utajiri wao wanaendeleza nao. Na ikafikia kipindi usikate tamaa ukasema hapana, Yesu atanipigania. Ni ukweli Yesu atakupigania, lakini kuna mtu amesimama amekunyoshea kidole na kukuambia kwamba shuhudia basi matendo makuu ya Mungu wako, mbona hatuyaoni? Na ukweli inafikia kipindi ukakata tamaa hata ukashindwa kwenda kushuhudia mtaani, kwa sababu ukifika tu mtu akikuangalia anakuuliza, sasa unaniitia kwa Yesu ili niwe kama wewe? Mbona wewe hali yako ni mbaya sana? Unaniita kuna watu wengine hadi umeshindwa kuwashauri kwenye shida zao, kwa sababu wewe mwenyewe uko kwenye shida, unashindwa kumwambia ishe katika hilo jambo unaloendelea, muitie Yesu, njoo kwa Yesu. Atakuuliza, mbona wewe hilo la kwako unaloendelea nalo hujaenda kwa huyo Yesu? Yuko wapi huyo Yesu anayeponya? Yupo wapi huyo Yesu anayeokoa? Yupo wapi huyo Yesu? Hiyo ndio hali iliyoendelea katika maandiko unavyosoma ya kwamba walidharauliwa, walibezwa, walilia. Imefikia kipindi wakakata tamaa, wamekaa tu wanamsubiria Bwana, labda Bwana atawaokoa, atawasaidia. Lakini Biblia inasema ya kwamba kuna nyakati ambazo Bwana alirejeza mateka kutoka Sayuni, tulikuwa kama tunaoota ndoto. Yaani kuna nyakati mambo yanakuja, kuna wakati mambo yanabadilika, wewe mwenyewe unaona kama unaota ndoto. Mimi sijui umekaa mahali hapo kwa muda gani, umekaa ukimlilia Bwana kwa muda gani? Umekaa kila siku unaungaunga, maisha ya kuungaunga, yani unaungaunga hadi watu wanaokuzunguka wanajua kabisa yule mbangaizaji. Lakini nakwambia nyakati za Bwana zimefika. Hata wewe mwenyewe utaona kama unaota ndoto, utaona kama maono, lakini ndivyo litakavyokuwa ndani ya maisha yako. Anasema hivi, hata hawa walisema Sayuni iliporejea waliona kama wanaota ndoto.
Alafu akasema ndipo vinywa vyetu vilipojaa kicheko. Yaani kuna nyakati ambazo ni za kicheko. Haijalishi unalia leo, haijalishi unahuzunika leo, haijalishi leo umetemewa mate, kesho ni nyakati za kicheko. Zipo nyakati za kicheko. Mimi sijui unapitia mambo gani, sijajua umepitia kwa muda gani, lakini najua neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni upanga wao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu halijawahi badilika wala halijawahi sema uongo. Zipo nyakati za kicheko, zipo nyakati za kucheka. Hata hapa Biblia inaeleza kwamba hawa jamaa walivyorejeshwa waliona kama wanaota ndoto hivi. Halafu zikaja nyakati ambazo vinywa vyao hata ukijaribu kufunga unaona kicheko kinatoka. Ni kama mtu ambaye amechekeshwa na kitu halafu anajitahidi kujikausha, huwa hujikaushi, kinywa unaona kinacheka tu. Ukijikausha sana utaanza kuona tu machozi yanatoka. Ndio wale watu wanasema usione anatoa machozi ukadhania analia, ni furaha. Kuna nyakati za kucheka, kuna nyakati za kicheko. Na kutia moyo wewe unayepitia magumu siku ya leo, umekata tamaa, umeona kama uko peke yako. Zipo nyakati za kicheko, zipo nyakati ambazo hutazuia mdomo wako kucheka, hutazuia machozi yako kutoka, machozi ya furaha. Akasema hivi kwamba ndipo akasema katika mataifa, Bwana wa Bwana amewatendea mambo makuu. Aha, wale sasa waliokuwa wakisema yuko wapi Mungu wako? Yupo wapi uliyekuwa unasema yeye ndio Alfa na Omega kwenye maisha yako? Sikiliza, nyakati za kicheko zinapokuja, wao watasema Bwana amemtendea mtu wake mambo makuu na ya ajabu sana. Zipo nyakati za kutendewa mambo makuu sana. Mimi sijui una madeni kiasi gani. Yamkini una deni, unadaiwa kila kona. Hata kwenye kile kibanda cha mangi umeweka daftari lako hapo, hadi kitu cha 100 kinaandikwa deni hapo. Sikiliza, zipo nyakati za utele zinakuja ambazo hata huyo mangi ataona mbona daftari siku hizi haliandikwi. Unaenda na kesh, unaenda na kesh, wanaokuzunguka wataona ile hali ya ukata wako imeondoka. Ndipo watakaponyanyua vinywa vyao na kusema Bwana amemtendea mtu wake, ni Bwana amejibu, ni Bwana ameachilia muujiza kwao. Hiyo ndio Biblia inavyosema, na anasema kabisa ya kwamba leo hii haijalishi unapitia katika shida gani, Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Hapo ulipo yamkini kila siku unaomba na vitu havitokei. Unaomba lakini kama jambo halijibiwi, unapanda kwa machozi. Na kuhakikisha unapanda kwa machozi. Hiyo mbegu imezama chini ya ardhi ya udongo wenye rutuba, inaendelea tu kuendelea kuoza mle ndani na kuchomoza katika umbo jipya. Na ikichomoza katika umbo jipya, Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kwamba nyakati za furaha zako zinakuja. Ingawa mtu anakwenda, Biblia inasema ingawa mtu anakwenda kupanda mbegu huku akilia, anaenda anapigwa na jua, jua linampiga, anapanda mbegu zake. Anatoka mvua inamnyeshea, jua na mvua vyote vinaishia mwilini mwake. Analia, anasema hakika leo nimeteseka, nimeumia, nimechoka. Lakini Biblia inasema anayepanda, huyu mkulima anaenda kupanda kwa furaha, anaenda kupanda kwa machozi. Anasema ipo siku hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Anapoenda kuvuna amebeba miganda yake, atarudi na kelele za furaha sana. Zipo kelele za furaha ambazo mpandaji huwa anatoka nazo siku ameenda kuvuna. Huwa anakujaga na kelele za furaha ambazo haijawahi tokea, kwa sababu alipanda kwa machozi, lakini anavuna kwa kelele za shangwe. Hata wewe unayoyapitia, panda kwa machozi, usiache kuomba, usikate tamaa, endelea kufunga tu, usiache kutoa sadaka, endelea kutoa sadaka tu. Yamkini unatoa, endelea kutoa fungu la 10 tu. Hata kama vitu havijatokea, unapanda, utavuna kwa kelele za furaha. Wakati ulioamriwa, na wakati ni sasa, ni nyakati zako ni leo. Utavuna kwa machozi ya furaha, utavuna kwa kelele za kishindo za furaha, kwa miujiza ambayo Bwana ameiachilia ndani ya maisha yako. Na Biblia inasema hivi, kwa maana Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Anasema pia na Bwana asipoulinda mji, wakeshao wakesha bure. Ya kwamba hakuna kitu kingine kinachoweza kufanyika kwa shortcut. Endelea kupanda kwa machozi tu.
Kwa sababu hakuna shortcut, hakuna njia ya mkato. Kwa sababu wale wanaojenga nyumba, Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Kwa sababu leo unakazana kujenga nyumba kwa akili zako, lakini furaha ya hiyo nyumba iko mikononi mwa Bwana. Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, walindao walinda wakesha bure. Kwa maana ulinzi wetu, furaha yetu, amani yetu, ushindi wetu na kila kitu kiko mikononi kwa Mungu wetu aliye hai. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema yenye changamko ndani yako. Uwe na siku njema yenye furaha ndani yako. Uwe na siku njema yenye kicheko ndani ya maisha yako, kwa maana Bwana anaenda kuirejesha Sayuni, na wale waliokuwa wakilia kwa machozi wataenda kulia kwa furaha. Machozi ya furaha yatageuka, badala ya vilio vyao patakuwa na kelele za shangwe. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Ro santa barandorobokosaya rintamaya ramashanda ramakoria ndarababus ramosaka yanda ramakoria ndarababusa rintamayanda ramokosa yarababo yanda rama rintamaya rabokosa yarababo yanda riende kese kerebo yando rinta yende rebosaya ramosheke yanda ramosaya rikantaba yarabokosaya riando robosaya nikaramawo yando robosaya halamakande lebokori yando robosika. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you and we glorify your name. Asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako, na siku ya leo ikawe ni siku ya furaha na amani na ushindi dhidi ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Tembea kwenye siku yenye furaha na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.